Kuna moments zinaweza kukuvunja mbavu sana kwa hii series. Eti leo hii Kelvin anasema anaogopa kulala peke yake na kaanza kuogopa kuanzia jana punde alipolala na Loveness. Sasa sijui kama Kelvin akilala kwa bed anaona kijinitina au tuseme anakiona kimzimtina ama ipoje, but afadhali yaonekana kila mmoja kwa sasa ana amani, kwa maana kati ya Kelvin na Loveness, na wameanza kuoneshana upendo mwanana. Na kwa hii staili ya kulala pamoja kila siku, lazima siku moja ionekane wamepeana vitoto. Mtakuwa mnaona Loveness akitafuna malimao na kutematema tomate. Anyway, Tina bana na akili zake ndogo kama tone la mvua, ameambiwa ili asifanye usafi wa kusafisha choo kwa mwezi mmoja au kwa miezi kadhaa, lazima ampatie Maya wigi fulani nzuri ili Maya atokelezee punde akidunga na nguo kali, huku akifanya usafi kwa kipindi ambacho wameafikiana. Ni dhahiri kuwa Tina alikataa, si ndivyo? Ila nina hakika kwa uvivu wa Tina lazima atakubali ili kuepuka kazi. Binti mwenyewe mayai huyu Tina kweli ataweza. Na kwa kuwa hatashiriki kufanya usafi huo kwa hongo la wigi, basi ajiandae kumpatia Maya vitu vingi zaidi vya thamani, mpaka nguo kali ambazo anazivaa Tina ili kufidia siku za usafi zitakazokuja hapo mbele. Punde mkataba ukiisha, lazima Maya atadropu mkataba mwingine ili usafi uendelee. Kwa maana kama muda wa wigi utatamatika ama utaisha, basi Maya atahitaji kitu kingine ambacho kitafidia wasaa mwingine ambao atautumia. Of course Tina hapendi kufanya usafi, si ndivyo? Sasa kibaya zaidi itokee Mzee Gamba atambue ujinga wao ambao wanaufanya, atamwambia kama kawaida yako wewe ni zuzu kibonde, huna akili. Muda huo nadhani nilikujuza kuwa Tina anampenda Dennis and nilikupa concept safi sana, na lazima atafika siku moja nyumbani walau wakae na Dennis aweze kueleza hisia zake. Japokuwa ndio kafika, wamekoruzana na Tina kafukuza, ila kuna uwezekano wa Dennis kuishi na Tina hapo baadaye, na uona endapo Dennis ataketi chini na kutuliza hasira zake, kisha akawaza kwamba nikiwa na Tina mipango yote itatamatika ama itakamilika. So anaweza mrudia Tina na wakawa wapenzi tena. Ila kuna jambo nataka nikwambie, huenda likawa kweli au ikawa ni mafikirio. Hapo awali Tina alipewa dawa atumie ili apone kizazi baada ya mama yake kwenda kwa mganga na kupata dawa hizo. Hivyo kama watarudiana na Dennis, huenda akawekwa kama chambo tu ili Dennis atimize azma zake apite hivi. Kwa hiyo kusema Dennis atampenda Tina kwa moyo wa dhati ni ngumu sana kama watarudiana. But kumbuka kwamba mpaka muda huu Tina anaonekana kula maandazi na chai ili aweze kulala. Ilikuwa ni usiku, si ndivyo? Yes, kwa maana ya kwamba ilikuwa asubuhi, heka heka zikapita na Kelvin akaenda kazini kisha karejea nyumbani, then kukawa hivyo. Sasa wazo langu ni kwamba kwa kipindi ambacho cha mchana kimepita, Dennis atakuwa ni kweli kafanikiwa kumpata Uti. Nadhani yote haya yatapatikana kwa next episode because mwishoni kuna kitu nitakwambia. Na kwa upande wa hali ya Mama Kendi yaonekana kuimarika kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Hili ni jambo best sana kwa sababu hakuna jambo lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Mama Kendi apone tu aje akule kuku za ndoa ya Kelvin na Loveness. Perfect. Hii ni Kibox Media, I'm Timothy Pimbo and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha ambayo yapo kwenye jamii. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timothy, nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimecheka sana hatua ambayo Tina na Mzee Gamba wameifikia, eh? Hatua ya kula maandazi na maji ili walale ni nzuri sana, na kuzingatia Mzee Gamba alikuwa akileta nyodo kwa kutafuna maandazi atajiju. Muda huo nikapenda namna Tina alivyochodolewa na Mzee Gamba kwa sababu za kutokufanya usafi chooni, na rasmi kafanya kwa vitendo, hali ambayo inaonesha mabadiliko makubwa sana. Sasa ambacho tutakingoja ni Tina kuanza kupika vyakula boko. Loveness na Kelvin kwa upande wao, baada ya kupatana kumekuwa na burudani sana, vituko vya hapa na pale ya vikomi kiasi cha kila mmoja kufurahia mapenzi ya mwenzake. Ugomvi wa wao kwenda kulala ndio unanipa raha kwa sababu inaonyesha dhahiri mapacha is coming soon. Namna Tina kimemramba akiwa kwa house ya Dennis ni tamu sana, na bado kesho ni siku rasmi ya Tina kuanza kupikia mkaa. Je, hawatakula vibichi kweli na Mzee Gamba? Ila Maya kumpa chaguo Tina eti ampe wigi kisha usafi wa choo utafanywa kwa takribani miezi kadhaa. Ni kumlimaza Tina, alipaswa aache afanye usafi kama kawaida. Hapo ni kumwacha mpaka aute sugu kwa mikono. Finally, mwendo wa series unauonaje? Unanoga au mwandishi akoleze wino? Kwa maana kwa namna series ya leo ipo bado inaonesha kuna hekaheka fulani hivi hazipo, japo ni kawaida kwa sababu ya mtindo wa sanaa. Lazima kuna muda itapoa kidogo, lazima kuna muda itachachuka, lakini isiwe kwa kiasi ambacho kinazidi kufanyaje kupotea. Kwangu mimi naona kama imepoa sana. Sijajua kwa upande wako waionaje? Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana Family Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Lakini pia kabla niondoke, nikupe swali. Kwa namna ambavyo Mzee Gamba anapitia maisha magumu kwa sasa, kuna namna anapaswa kuishi kwenye ugumu zaidi ya huu au ipoje? Kwa sababu kitendo cha kufikia hatima ya kula maandazi, kunywa na maji kisha kulala, naona kama haitoshi. Inakuwaje Mzee Gamba anavaa mpama? Anavaa vizuri, walau avae nguo ambazo zimechanika. Sawa, ni nguo ambazo zinaonyesha kwamba ametransfer kutoka kwenye utajiri mpaka umasikini, lakini bado hii lazima kidogo yani apate maisha fulani hivi, yani watu tupate ile. Nadhani hicho ni kitu ambacho napaswa kukuuliza. Je, wafurahia maisha haya au unataka kuchukizwa zaidi kuona Mzee Gamba anapitia maisha magumu? Na kwa namna ambavyo Kelvin kwa sasa ana mapenzi ya dhati na Loveness, umefurahia kwa kiasi gani? Ama bado nahisi kama vile kuna muda utafika labda Kelvin atamchukia Loveness kwa sababu haendi kulala pamoja ama haendi kulala na Kelvin kwa kitanda. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.